Ni kikao cha kwanza cha bunge la kitaifa baada ya kurejelea vikao vyake. Kabla ya wabunge kupangusa jasho la likizo, viongozi wa upinzani bungeni Junet Mohamed na John Mbadi walichemka.
Honorable Duale as majority leader is roaming around in town, Mr. Speaker, with 4 cars, Mr. Speaker, which belong to this parliament, Mr. Speaker. And minority leader of this parliament is footing, Mr. Speaker, is on foot, Mr. Speaker.
Withdraw and apologize to the House.
Kiongozi wa wengi alipoingilia kati, joto bungeni likapanda zaidi.
Tell us which law, which standing order, and which regulations. If you don't have, Mr. Speaker, we have important business to deal with.
You must remember that NASA people, supporters, also pay tax, which fuel these vehicles, including the ones that Duale is using, 4 of them. That vehicle is fueled and maintained by the people who pay tax, and the NASA people don't pay lesser tax.
Kando na hilo, wabunge wamepitisha majina ya wabunge 6 watakaoratibu shughuli bungeni, huku wengi wao wakielezea matumaini yao katika kikao kilichoanza leo.
We want these 5 years to be 5 years of difference.
There's a full entry. We have names of permanent secretaries and ambassadors that we must very fast pass.
We had quite a robust session because the members of the NASA were seriously complaining of the withdrawal of the security guard.
We have a land index bill, which is also very important. And also there is likelihood of the introduction of the cybercrime bill.
Majina ya tume itakayosimamia maslahi ya wabunge PSC ikizua mjadala mkali, huku vyama vya ODM, ANC na Ford Kenya vikishikana kukemea chama cha Wiper kwa kukiuka makubaliano ya muungano wa NASA.
We want to tell Wiper in no uncertain terms, as women leaders, we are not going to stand and look like flower girls.
Surrender the positions you have got because of being in the minority coalition, because they will not be the minority.
Awali katika kikao cha wabunge wa Jubilee cha kupanga mikakati ya serikali katika ikulu ya Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta aliwaonya vikali wabunge wakaidi wasiohudhuria vikao kama hivyo. Huku bunge likirejelea vikao vyake hii leo, spika wa bunge Justin Muturi amewataka wabunge wote kuzingatia sheria, huku akiahidi kuangazia lalama za upande wa upinzani. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, kutoka majengo ya bunge.